Kidonda ni kibichi kabisa kwa sababu marehemu ameacha alama kubwa kwenye tasnia ya movie. Tulitamani kidogo ungemzungumzia marehemu vile ambavyo ulikuwa ukimjua, kwa sababu wewe ni mwanahabari mkubwa kwenye nchi hii na una mchango mkubwa sana kwenye sanaa ya Tanzania.
Mimi namfahamu marehemu kama, ukiachana na utani nilofanya, lakini namfahamu kama msanii. Msanii ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye sanaa. Unajua mtu ambaye ameigiza kwa miaka 8 kila siku. Unajua hizi tamthilia zinakuwa ndefu. Miaka 8 kila siku, watu tunamuona kila siku. Aliingia sana kwenye mioyo na akili zetu. Na kwa kweli hakuna mtu aliyetarajia kama anaweza kuondoka mapema kiasi hiki. Kwa hiyo mimi nimeumia sana, lakini najua Watanzania wote wameumia. Kuna watu wameumia sana kuliko hata watoto wake. Kwa sababu unajua ile kila siku mnaonana inakuwa kama ndugu, yani usipomuona, mimi huwa nawahi nyumbani ili nikaangalie. Watoto wangu wanaangalia sana Huba pamoja na ile nyingine inaitwa Jua Kali, ya kampuni tofauti. Kwa hiyo kama nchi, kama taifa, unapoondokewa na mtu aina hii inakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa sababu alikuwa anatia watu moyo, anashauri watu. Kwa kuangalia tu michezo yake alikuwa anatoa mafundisho makubwa sana. Kwa hiyo tumuombee tu Mungu ampokee, amsamee dhambi zake, na mwisho wa siku aweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa sisi tuliobaki hai ndio tuna wajibu sasa kujifunza kutokana na msiba huu. Kila msiba una mafundisho yake. Yaani ukija kwenye msiba kama hivi, kwanza lazima ujue la kwamba kila mtu atakufa. Kwa hiyo cha muhimu kwangu mimi sasa hivi ni hii dakika moja nilionayo hapa nayoongea na wewe. Hiyo dakika saa moja baadaye mimi nilionayo hapa naitumiaje vizuri? Yaani natakiwa hapa niongee vizuri kuliko mtu mwingine yoyote aliyewahi kuongea, ili kusudi tukio hili ninalolifanya hapa linisaidie hapo mbele. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu anatupa kuishi, huo muda tunaopewa tuutumie vizuri kwa kutenda mema na kufanya mambo ambayo yatatufanya tukumbukwe. Tumekusanyika hapa leo kwa sababu huyu dada alifanya kazi nzuri na anakumbukwa leo na atakumbukwa miaka 100 baadaye. Miaka 100 baadaye watu watakuwa wanaangalia wanasema alikuwepo mtu anaitwa Grace Mapunda. Sasa kila mmoja wetu ajiulize atafanya nini akumbuke miaka 100 baadaye. Huyu mama anayeuza ndizi hapo ajiulize nitafanyaje biashara yangu ya ndizi niweze kukumbuka miaka 100 baadaye. Huyu mcheza mpira sawa, mwandishi ajiulize nawezaje kuwa mwandishi bora nikumbuke miaka 100 baadaye. Kwa sababu tunamkumbuka kwa sababu alifanya kitu, hakuongea tu, aliamua akanyanyuka akaenda akafanya, na leo anakumbukwa. Kila mmoja wetu atamani hata hivi mimi nitafanya nini mimi miaka 100 baadaye watu bado wanazungumza kuhusu mimi. Sasa siri ya hilo jambo, ili uweze kukumbuka miaka 100 baadaye, siri yake ndogo tu. Fanya vitu vya kugusa maisha ya watu hata kama hulipwi. Sisi tunataka kile unachokifanya ulipwe, kile unachokifanya ulipwe. Jamani, watu wanaokumbuka duniani hapa muda mrefu ni wale waliofanya vitu bila malipo, lakini wakagusa maisha ya watu. Yesu Kristo hakulipwa, alifanya kazi bure, ila akasaidia watu wenye dhiki, watu wenye shida, akaponya wagonjwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio hakulipwa, anakumbukwa mpaka leo. Nelson Mandela, Mahatma Gandhi, Mother Teresa, watu nakwambia hawa wote walijitoa wakati mwingine maisha yao wenyewe kwa ajili ya watu wengine. Sasa sisi tusisubiri kwamba mpaka ulipwe ndo ufanye. Kama unataka kukumbuka miaka 200 baadaye, wewe fanya vitu uguse maisha ya watu bila kujali watu maskini, tajiri. Yaani wewe akija mtu mbele yako awe maskini awe tajiri ni sawa. Chukua sehemu ya kitu ambacho Mungu amekupa. Mungu anatupa riziki kila siku. Hiyo riziki unayopewa, ukikutana na mtu ana dhiki, chukua kidogo mpe. Utakuwa utafuti sifa. Unajua shida moja hapa nyumbani, hapa Tanzania ninapotoka mimi hapa, kuna shida moja ya kwamba ukichukua sehemu ya utajiri wako ukawapa watu, watu wanasema unatafuta sifa. Lakini ukiacha kuwapa ukatumia na watoto wako, wanasema wewe ni mchoyo. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho moyo wako unakuambia. Huyu dada alitoa muda wake, katoa muda tu, akawa anacheza sinema zinawasaidia watu, leo tunamkumbuka. Kwa mimi ombi langu kwa watu wote, kila mmoja wetu, bila kujali unatoka kwenye background, historia namna gani, Fanya jambo hata kama ni dogo, lakini uguse maisha ya mtu. Hauhitaji kuwa tajiri uweze kusaidia watu. Sio kweli. Yaani hauhitaji uwe tajiri ndio uanze kugusa maisha ya watu. Nyanyuka dada, nenda kamsalimie mgonjwa. Tenga siku moja kwenye wiki, unaenda pale Msimbazi Center, pale kituo cha watoto yatima, ukaogeshe watoto. Hicho kitendo peke yake kitafanya ukumbuke. Lakini zaidi ya kukumbukwa, Mungu atakukumbuka. Mungu huwabariki watu wao. Kwa hiyo mimi nitaka kusema tu hivi, huu msiba huu utufundishe ili kesho na kesho kutwa, miaka 50 baadaye, nyie mnaonihoji, watu wao wanasema alikuwepo mtu anaitwa fulani, alikuwa mwandishi mzuri sana. Namkumbuka mwandishi mmoja anaitwa Stani Katabaro. Si kama mnamkumbuka. Stani Katabaro aliandika sana habari ya mbuga ya wanyama ile inaitwaje ile Asha? Loliondo. Loliondo akaja akafa kifo cha kutisha kidogo. Yaani kifo chake kilikuwa na utata. Lakini leo tunamkumbuka Stani kwa sababu aliandika jambo gumu kabisa. Kwa hata nyie waandishi mnaweza ukachagua kama mimi nitaandika ukweli, nitasema ukweli, nitasimamia haki na nitakumbukwa mimi kwa kalamu yangu nayoiandika. Nitakumbukwa kwa microphone nayotumia kuwahoji watu. Hii kazi unaoifanya miaka 100 baadaye tukawa tunasema unaitwa nani? Alikuwepo mwandishi anaitwa Mwanaisha, alifanya hivi akasaidia watu. Ukaamua atakuwa unaandika habari za watu maskini kabisa. Ukaenda kuandika kwa watu wenye dhiki kabisa, wewe unawaleta huku wanasaidiwa. Wagonjwa wanaandika habari zao wanatibiwa. Hicho hicho kitu kidogo kitakufanya uende kwenye hatua nyingine. Mungu awabariki sana, asanteni. Au bado?
Huyo ni Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa. Labda neno lako kwa msiba huu mzito kwa wana Buchosa. Kunao walikuwa wakitufuatilia tamthilia za namna hii. Tunajua Buchosa pameamka sana sasa hivi. Unatamani kuambia nini?
Mimi nawapa pole sana wana Buchosa. Mimi mbunge wao niko hapa kuwawakilisha. Nimetoka Dodoma, nikimaliza hapa narudi Dodoma tena. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa namfahamu sana marehemu, afu naona kama nchi imepoteza mtu muhimu. Na nataka wana Buchosa watulie, wamwamini Mungu. Mungu atawapa mtu mwingine, ingawa hatafanana na huyu, kwa ajili ya kuziba pengo lake. Kwa hiyo mimi ya kwangu ya future machache ni hayo, na naomba waendelee kuchapa kazi, waendelee kutumikia nchi yao, waendelee kupendana, waendelee kushirikiana. Mimi na wao tuendelee kukamatana pamoja, tufanye kazi kwa ajili ya kuipeleka taifa letu mbele.
Sina maneno mengi ya kuzungumza, nimezungumza na mbunge wa Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.